Milioni 520 ndani ya muda mfupi sasa hivi upo 98%. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini achana na hilo, wizara yetu ya maji imebadilika kwenye utendaji na hata upatikanaji wake wa fedha. Leo kwa uthubutu wake na usapoti yake katika wizara yetu ya maji, tumeshuhudia mwaka jana tulikuwa na changamoto katika jiji la Dar es Salaam. Tumeona mto Ruvu jinsi ulivyokauka, tukawa na scarcity kubwa sana ya maji hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo juu ya ujenzi wa bwawa la Kidunda ambalo ndio litakuwa suluhu ya maji katika jiji la Dar es Salaam. Nataka niwape taarifa, tangu tumesaini kwa muda mfupi ameshatupatia fedha advance payment na mradi unatekelezeka kwa kasi kubwa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Tunatambua kabisa serikali imehamia Dodoma. Mahitaji ya maji katika jiji la Dodoma yameongezeka. Tulikuwa na ujenzi wa bwawa la Farkwa, lakini changamoto yake ilikuwa swala zima la bajeti. Lakini kutokana na mahusiano yake mazuri kwa muda mfupi tumepata fedha kupitia African Development Bank. Leo hii tunakwenda kujenga bwawa kubwa lile la Farkwa ambalo litakwenda kuwa suluhu kwa ajili ya jiji la Dodoma na wilaya za jirani. Haya ni mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Lakini tunatambua eneo la jiji la Mwanza ni eneo ambalo lipo karibu na ziwa, lakini kutokana na mahitaji na ongezeko mkubwa wa watu, sasa hivi kumekuwa na mahitaji makubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tunajenga mradi wa Butimba zaidi ya bilioni 69 ili kuhakikisha jiji la Mwanza linaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini ukienda zako Simiyu, eneo ambalo lina ziwa Victoria, lakini wananchi hawana maji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ametuelekeza ya kwamba twende tukatumie vyanzo toshelevu kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji. Leo hii tumekwisha tangaza tenda, tunakwenda kujenga mradi wa zaidi ya bilioni 400 katika kuhakikisha wanasimiyu wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini tumekwisha saini tenda ya mradi wa mto Kiwira katika jiji la Mbeya katika kuhakikisha wana Mbeya wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini eneo lingine ni eneo la vijijini, ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumekwisha nunua mitambo juu ya uchimbaji visima. Ina maana katika kila mkoa sasa nchini utakuwa na mtambo wake kwa ajili ya kuchimba visima. Kwa hiyo watu wetu wa mabonde mjipange, DDCA mjipange, ili kuhakikisha mitambo hile na ujenzi wa mabwawa yanafanyika ili wananchi huko vijijini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa namna nyingine najivunia wizara yetu kuwepo wakina mama. Wizara yetu mnafahamu, leo katibu mkuu wa wizara yetu ya maji ni mama. Naibu waziri wa wizara yetu ya maji ni mama. Kazi wanaoifanya sio ya mchezo, tuwapigie makofi mengi huko walipo ndugu zangu. Kwa hiyo itoshe tu kusema nikiwa kama kiongozi wa wizara ya maji niwape salamu na pongezi wa mama wote na watumishi wote wa kina mama katika wizara yetu ya maji. Tunawatakia kila laheri. Mimi kiongozi wenu pamoja na timu nzima ya wizara ya maji tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha kwamba mnatimiza majukumu yenu.
Tutakuwa na ufungaji siku ya tarehe au hitimisho siku ya tarehe 10, na hapo kutakuwa na programu nzuri pia moto moto. Sasa kwa nini kongamano? Sisi Chuo cha Maji ni taasisi ya elimu ya juu ambayo ina kazi kubwa ya kuzalisha wataalamu wa maji kuanzia level ya certificate mpaka degree. Taasisi hii ina jukumu pia la kuifundisha jamii au kuwasiliana na jamii kwa platform tofauti tofauti. Lakini tunatambua pia tuna jukumu sisi Chuo cha Maji kuzalisha wataalamu ambao wataziba mapengo, lakini pia watatatua changamoto nyingi mbalimbali kwenye sekta ya maji ndani ya nchi na nje ya nchi. Dunia ina changamoto kubwa ya maji kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Swala la mabadiliko ya tabia nchi ndilo ambalo katika hali moja au nyingine limesababisha hali ya maji isiwe kama vile ambavyo tulizoea kuiona. Maji kuyapata ni jambo moja, lakini maji salama ni jambo lingine. Na kwa vyovyote vile, kama utapata maji ambayo si salama, lengo lililokusudiwa la kufanya ustawi wa kila mwananchi uwe bora halitafikiwa, kwa sababu maji hayatakuwa yamepatikana kwa lengo lile ambalo tunatazamia.